Macho mamba, macho mamba. Upo huku.
Nipo.
Navyokuambia, unakula miogo.
Nipo.
Sogeza huku.
Ngoja basi, ngoja.
Ah, usiniambie hivyo wewe.
Nawa basi.
Ni naye nini mchukua taimu huko, mimi nakulisha hadi nawe. Ai, na mizizi miogo kama nguruwe.
Mwogoja ng'ombe huo.
Ah, ngoja ng'ombe yule kaimba bikidude ile. Sasa nikuambie hivyo.
Aha.
Kuweka pilipili nyingi vipi? Miogo ina pilipili.
Share yako ikuwepo ndio maana una pilipili nyingi.
Ah, sasa sikiliza. Jana si ndio nimepita kwa Majuma? Majuma alichoniambia kuhusu wewe, yani Majuma nyinyi ni mbea. Kwa nini naye kaingia kwenye chama cha umbea kiasi hiki? Hujanunua juisi. Juisi hamna, mama miogo na kaba. Sasa basi habari bwana, nimezipata mwenzio. Wastara Juma, yule Wastara wa Sajuki yule.
Aha.
Yule mama hatulii mtu mzima yule, umri umeenda na rangi yake nyeupe kama papai. Nilionaga interview yake moja, oh mie sina hisia na mwanaume yoyote toka Sajuki afe, sina mwanaume. Na Zedianto anatoka na Zedianto wa binti Kiziwi.
Eh? Zedi antu huyu. Zedi.
Sasa Zedianto, ngoja ndugu yangu wewe, unapenda umbea tu, kula nikale wapi? Umeona bwana. Sasa Zedianto ha?
Pilipili hiyo. Hiyo pilipili.
Pilipili kweli. Sasa Zedianto anatoka na binti Kiziwi. Binti Kiziwi unamjua? Alokuaga China. China kulipokuwa na corona amemruhusu arudi binti Kiziwi. Anatoka na Zedianto. Sasa Wastara Juma naye kwa Zedianto kafuata nini? Zedianto siku hizi kuimba hajui. Zedianto ana nyimbo mpya. Yaani mfupi kama nukta.
Ah, sasa hapo kuna kitu kimoja shogangu nimekielewa. Nilichokielewa mimi maana yake hao wanaishi kwa kumbukumbu. Yaani huyu alikuwa star. Ndio wanachoishi, wanakula kwa kumbukumbu.
Ehe. Na kinachoniuma zaidi mimi Wastara kwenye ile pale uzinduzi wa nani Afro nini ile pale ya nani Harmonize Mlima City siku ile nilienda. Wastara nimemwona na Zedianto amevaa mashela kama ndo anaenda kuoana ukumbini Mlima City. Shughuli kama inawahusu. Ah we. Wastara amekuwa tofauti, ni marehemu atafufuka wewe. Miaka imefika mingi, miaka toka Sajuki tumemzika jamani. Mimi nitakumbuka bali nitalia.
Mingi.
Nitalia, umeona bwana. Sasa mbona unasogezea huko lakini wewe unapendaga umbea tu. Mimi na sikiliza, ustaarabu kitu cha bure.
Hebu ngoja.
Ukipewa usiniambie hivyo.
Umemaliza?
Ukipewa umbea ujue na kutoa. Sio mimacho kama mimacho ya mamba, mimacho mikubwa. Haujanunua maji nauliza wewe nakwama.
Nimekwambia share yako haikuwepo hapa kwenye miogo. Sasa maji atakununulia nani?
Alafu kitu kingine, hivi yule mtoto wa nani yule? Krish na Young Lunya mbona wamefanana?
Yes, mtu na mwanae yule. Mtu na mwanae.
Ina maana Irene Uwoya yule mtoto sasa ndio kumana.
Ah, mtoto Ndiku.
Mtoto mdomo wake umekuwa hivi.
Sikiliza. Mtoto wa Ndiku, lakini sababu Ndiku si hayupo. Sasa hivyo ya Nglunya.
Irene Uwoya na yeye anajiaibisha mtu mzima yule kutembea na watoto wadogo.
Anajabisa.
Nani Young Lunya nampata? Young Lunya si mtoto mdogo tu juzi juzi tu hapa Young Lunya. Yaani kwa sababu anaimba hip hop.
Yaani sijaelewa, yaani Uwoya ana umri mkubwa kuliko ya Nglunya.
Young Lunya.
Sana mpunguzie tu kidogo, analingana kidogo.
Ah. Sasa basi nataka niendelee kukupasha. Sawa, kuna habari zinazoendelea.
Zipi?
Alikiba anataka kutoa nyimbo mpya, basi kila siku vionjo. Kifua kama kibao cha kati ya bange, kwa sababu yeye tena ndo anaenda gym siku hizi Alikiba kila anachoposti kifua wazi. Hivi yule Alikiba ajishaua nini? Nyimbo yenyewe moja kwa mwaka mara moja.
Anako voko.
Anako. Kwa wewe ko una nani miogo inapitia wapi?
So la miogo toneshe la kuimbia.
Anaimbia nini?
Anaimbia huko kutumboni, yeye aimbia hapa. Tumboni.
Sasa labda nikupashe, kwa sababu sisi ndo wanaume wa Mbeya, tunapatikana Kinondoni. Na sisi wanaume wa Mbeya tunaishi Dar es Salaam.
Na mjini bila mbe?
Sasa mji huu bila umbea au we corona.
Umeona bwana? Hii corona inayo itakuja kutua maana tunanawishwa mikono vyakula wanakula wengine. Siku ile nimepita kule nani kule Kinondoni. Eti naambiwa nawa mikono nawa.
Sogea sogea kidogo hivi.
Mimi nimenawa nikajua kuna chakula. Nimenawisha mikono alonawisha huyo na dumu lake. We vipi ndugu yangu? Oh, corona kaambia mbwa nini we? Unawisha mimi mikono umenipa ugali. Kweli kweli kwamba tumezoea shuleni naosha mikono lete kipleti ule. Sasa hivi corona jamani, nyinyi migonjwa mingine inatokea wapi?
Hatari.
Ehe, una nani yule?
Shoga yangu tutagombana. Nishakwambia usiniguse guse.
Ah, unaogopa corona na wewe? Rais wa Kongo. Nani rais wa Kongo nakumbuka miaka ile kuna mganga alimpaga hela. Oh, timu yangu ya Kongo, timu ya taifa ifike kombe la dunia. Unamkumbuka?
Ilifika sasa. Nakumbuka vizuri.
Sasa sikiliza, yule mganga akapewa miela na rais wa Kongo, miela. Haya, leta waganga wenzio nchi nzima, timu ifike kombe la dunia. Timu imeenda kuna nini? Brazil kucheza huko, timu si imefungwa. Aisee, yule mganga kazamia. Kaambiwa akirudi anauliwa na rais wa Kongo. Sawa? Sasa hapa kuna habari za Museveni, rais wa nini?
Ndio. Nipe. Kafanyaje mzee?
Museveni rais wa nchi gani kwanza? Museveni. Shule nao ulikuwa unapiga kelele.
Kwa kina Zari.
Kwa kina Zari ndo wapi?
Kwa kina Zari?
Kenya. Burundi. Museveni rais wa wapi Museveni?
Kwa kina Zari.
Ndo wapi? Ah, kwa kina nani?
Huku.
Nani yule no Mike inasikitisha sana eh? Nani anaitwa yule Zigizaga sijui. Ehe. Uganda kwa hiyo. Kwa kina Kamilioni. Sasa Museveni wamejitokeza madokta. Oh, sisi tunatibu corona, tunatibu corona.
Ngoja kwanza, ngoja. Madokta nini?
Madokta wa corona. Madokta wa corona. Wako hawa?
Kuna madokta aina mbili.
Madokta wa nini wazungumzia?
Wa tiba za asili.
Ah, okay. Sasa ndio kuna madokta wa corona. Oh, wamemwambia Rais Museveni, oh, Museveni sisi hivi unavyotuona tunatibu corona. Kwa hiyo tumemtafuta.
Corona.
Bwana we Museveni sio mtu wa mchezo mchezo. Sio amekutana naye.
Akili yake anaijua mwenyewe. Akili yake.
Sasa hivi ninavyokuambia corona isipopona hapo Uganda, wale watu tutawasahau. Na mimi ninavyokuambia, yani ili hapa jiji bila umbea aliendi. Nani nini? Nani toa mkono wako. Mbona miogo umekula peke yako sana umeweka pembeni huko eh? Hiyo miogo ingekuwa nyama ya kuku, pizza, baga. Nani ndugu yangu? Mimi nakwambia ukweli. Nimekupa sana habari za watu, lakini kibaya nachokuona wewe ndugu yangu ukikaa na Mwajuma unanisema. Wewe kusema mie?
Cut.
Mwajuma akakwambia?
Cut, cut, cut. Mwajuma simtaki tena. Kwenye nani zote mbili yupo.
Mwajuma.
Zote mbili yupo.
Kwa hiyo utake atakuja kuwa star.
Simtaki. Mwingine? Okay, camera roll.
Wadada sauti kidogo.
Camera roll. Action.
Umeona bwana? Kwa sisi ndo wanaume wa Mbeya, tunapatikana Kinondoni, kazi yetu si kula chips. Hatujui hata kufanya kazi ngumu. Mimi nakushangaa unakula kula miogo wewe nguruwe. Wewe nguruwe. Mwanaume Mbeya kazi yake kuongea tu. Yaani kuongea tu wewe ndio ule miogo. Kula chips, kula mayai, mishikaki mishikaki. Unampa nani miogo? Mimi nguruwe. Nilikuwa nakujaribu tu hivyo. Unanielewa? Sasa ndio sikize kwa umakini. Umeona bwana? Na umji ninavyokuambia tumeanzisha chama cha umbea hapa Kinondoni na tumebaki hawa kwanza. Hivi Juma Lokole muache huyo mtu. Hivi nakwambia Juma Lokole muache. Amenichamba juzi Juma Lokole wa kunichamba mie kanifuata DM. Juma Lokole kunifuata mimi DM. Na ninavyokuambia na huu mji huu bila umbea uendi mwaka huu. Sawa, na sisi ndo tushaamua. Kwanza wewe umeanza lini kula miogo?
Sasa nachokwambia hapa kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, natakiwa tukate bima ya umbea. Unanielewa shoga yangu nachokwambia? Tunatakiwa tukate bima ya umbea. Maana hapa ndo tunaanza anza hivi. Nyoe! Lokole kakusamee. Atakuja mwingine Kelima Story unamjua unamsikia. Ana virondo.
Achana naye, achana naye.
Wewe sema chana chana chana. Yakikukuta mimi simo. Mimi simo nakwambia. Watu wanakata bima za magari, majumba, umbea unatakiwa ukatiwe bima.
Asubuhi naomba nielewe. Asubuhi unanitumia message saa 12. Oh, njoo, njoo. Mimi natoka huko na umbea na dukuduku limenijaa kifuani hapa kama nimemeza donge la kidonge limenikaa hapa.
Sasa nimekumisi mwenzangu.
Kuja hapa huna taarifa zozote unanilisha mimi miogo. We, mimi nguruwe poli. Mimi nguruwe poli.
Sasa nisikilize, tusigombane. Nataka tuelewane vizuri. Umekuja hapa, cha kwanza ulianza kufakamia hii miogo, umeshiba, kiu yako imekatika, sasa hizi unajifanya chongo mdomo. Sitaki. Huyu hawezi.
Mimi nimekuletea habari nani habari za umbea.
Hizo habari zako nenda nazo huko na Lokole hivi ninavyokuambia sasa hivi. Anaenda kuchukulia Arabi. Yatakukuta mambo, shauri yako.
Hivi ananijua ananisikia? Mimi ndo mwanaume mbea hapa mjini ninavyokuambia nimeanzisha chama cha umbea na kama hiki chama ukiwezi bro peke yangu nakiweza.
Nakiweza ndio maana mwenzako nina bima.
Usijifanye na mindevu ndevu yako kama mbuzi huyo amekata kamba, unajifanye wewe ndio kidume na mimacho yako kama macho ya mamba. Mimi mwenyewe peke yangu naweza kuambea hapa mjini, okay?
Ah, nenda na maskini wa yako hayo.
Umenielewa? Kwa naomba ninapopanga langu liwe. Kama ushosti na mimi uwezi, Sawa.
Haya, bye.
Nimekuletea habari. Juzi nilikuwa na Misa Mobeto. Kaniambia sijui oh mimi na Alikiba tulikuwa hotelini. Hizo habari we unasambaza habari za Mobeto. Wewe unamjua vizuri Mobeto.
Wewe shoga yako si anti? Shoga yako si anti?
Wewe Mobeto umekutana naye wapi?
Unamshobokea.
Wapi ulipokutana na Mobeto?
Hii nani? Samaki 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 samaki.
Wewe naye uongo umekuzidi.
Samaki samaki.
Uongo umekuzidi.
Mimi muongo, mimi muongo.
Uongo umekuzidi.
Haya. Ndio maana habari nyingine waga sikuletea, unajifanya mjuaji, jicho limekuwa lekundu kwa unavuta ndumu. Unavuta ndumu siku hizi? Sababu sikiza nikwambie kitu. Uwapa mji bila ya umbea hauendi. Upo hapo shosti. Kwa naomba nikuchambe.
Bima unayo?
Nakuchamba bima ya nini? Kwani NSSF? Bima ya nini?
Ushauri yako ndio nishakwambia hivyo.
Kwani umbea ugonjwa hadi tukate bima?
Mimi umbea umenishinda na wewe. Wewe unaombea Kiswahili, mimi na international.
Ah, mtu wenyewe kwanza connection una.
Jamudi.
Connection wewe una.
Jamudi.
Mudi nani?
Jamudi.
We, Mudi usimtaje, Mudi hatari.
Mudi simtaji, Mudi simtaji hatari.
We, Mudi hatari usimtaje.
Ndio hayo anayokufuata sasa ya Mudi.
Mudi.
Mudi unamjua unamsikia?
Yaani mimi anitokea Mudi.
Mudi Gang unamjua unamsikia?
Kwa heri.
Bye.
Shenzi wewe.
Msaidie maji babangu. Unayo kwako basi.